Bwana, fresh kabisa.
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia.
Ticha, kituo kinachofuata mechi ambayo unaangaliwa sana ni Simba dhidi ya Al Masry. Simba Sport Club kwa taarifa ambazo zilikuwa za ndani wanacheza mechi ya kirafiki na KMC. Mechi inayofuata ni CRDB Federation, ila haitakuwa haina uzito sana kama mechi ambayo amecheza dhidi ya KMC. KMC ndiyo kipimo cha mwisho kwa kwenda kuvaliana na Al Masry. Pengine kwa Al Masry mwarobaini umepatikana sasa.
Unajua siku zote unapotaka kuliendea jambo kubwa, sawa eh? Maandalizi yake huyatakiwi wafanye kwa ukubwa huo, especially kwenye swala la nini la mechi. Maandalizi ya mechi ya away yanafahamika, umeelewa eh? Mara nyingi huwa uongozi ndio una play part kubwa, sawa eh? Kwa sababu kikosi kimeshaandaliwa, umeelewa? Ng'ombe anenepi siku ya mnada, Waswahili wanakuambia uwezi ukawa muandaa ng'ombe ukamtafutia mavyakula bado siku mbili tatu unaenda kwenye nini, kwenye mnada. Ng'ombe anatakiwa alelewe vizuri from maturity mpaka kuelekea kwenye nini, kwenye ukuaji wake. Hapo ndipo unapata ng'ombe aliyekuwa nini, aliyekuwa bora. Sio unasubiri siku ya mnada ndo unaanza maandalizi kumlisha ng'ombe. Kwa hiyo ng'ombe wa Simba amelelewa vizuri kuanzia chini. Sawa, kwa hiyo kikosi chetu kiko vizuri, kimeandaliwa vizuri. Kinachoangaliwa sasa hivi ni game plan, yani from our leaders. Na uongozi wetu si ni bora kwa sababu in order to have a good team you must have four things. Lazima uwe na vitu vinne. Kitu cha kwanza kabisa, first of all, you must have good leadership. Utawala kwanza, utawala ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo utawala wa Simba kwa ukubwa wake tuna utawala uliokuwa bora, na that's why mpaka sasa hivi unaona kuna viongozi ambao walikuwa nyuma huko, sawa eh? For example unamzungumzia baba yetu, umeelewa eh? Baba yetu unapozungumzia ma legend players wa Simba unazungumzia legend yeye, unapowazungumzia kina Dua bin Saidi, kina Hussein Amani Masha, kina George Masatu, kina Mohamed Mwameja, it means lazima utamzungumzia kiongozi ambao aliwafanya hao wachezaji wawe bora, ambaye ni Azim Dewji, baba wa mababa, ambaye tunajidai naye mpaka sasa hivi tuko naye.
Na bado ana play part kubwa.
Kwa na bado ana play part kubwa. Ndio maana nikakwambia tuna uongozi bora. Kwa nini? Viongozi wa nyuma wa Simba bado wapo ndani ya Simba na bado wanaendelea kuitumikia Simba, wanaendelea kutoa ushauri na wana play part kubwa sana katika kuifanya Simba iwe bora, kuijenga Simba iliyokuwa nini, iliyokuwa imara. That's why nikamtaja Azim Dewji. Kwa sababu miaka ya 93 kwa watoto wasiomjua wengi, Azim Dewji watu wengi wanamjua Mo, lakini hawajui Mo ametokea wapi. Ndio maana nakwambia uongozi wa Simba, Mo ametoka kwenye kiuno cha kina Dewji. Umeelewa? Lakini leo unapoangalia upande wa pili uwezi ukamkuta nani mfadhili wao au kiongozi wao ametoka kwenye kiuno cha nani? Kwa sababu kipindi hicho namzungumzia Azim Dewji kulikuwa Yanga alikuwa na Gulamali. Je, kizazi cha Gulamali bado kipo Yanga? Hakipo. Lakini kizazi cha nini? Cha Dewji sa unakiona mpaka sasa hivi tangu miaka ya 88 mpaka leo hii bado Simba tuko na utawala mmoja tu katika masuala ya finance. Kwa leo unamzungumzia Azim Dewji ambaye mpaka sasa hivi bado yupo, anampa ushauri mwanawe katika jinsi gani anaweza akaiendeleza Simba na akaiongoza Simba, na ni miongoni mwa watu mpaka sasa hivi ambao wanatembea na timu. Sawa, nadhani hata hii mechi na Blanco ile na Bravo tulimuona. Sawa, tulimuona Azim Dewji, sawa, ameenda na timu, na hata hii mechi ya kesho kutwa na Al Masry utamuona Azim Dewji yupo anaambatana na timu. Kwa ndio maana nakwambia nina utawala bora, kwa sababu utawala wetu yani unachukua vitu kutoka kwa malegend, wale viongozi wa zamani ambao walikuwa wanafanya nini, wanaiongoza Simba. Na ndio maana mechi ya away na uhakika tunaenda kurudi na kitu, kwa sababu tuna utawala ambao ulishawahi kufanya kitu. Kwa sababu hata hiyo 2003 Zamalek anatolewa, kina Azim Dewji wapo, ndio waliokuwa kwenye uongozi.
Ndio alikuwa kwenye uongozi.
Kwa hiyo bado naiona Simba inaenda kufanya vizuri Al Masry.
Ticha, kwenye hilo ambalo umejaribu kuligusia mzee Azim Dewji, wakati anarejea hapa, maneno yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na huko mtaani kwamba huo Simba ina uongozi wake, lakini mzee Azim kurejea kwake ni kama anaingilia hivi majukumu ya baadhi ya viongozi. Tumeona leo ikitoa taarifa kuhusiana na safari ya Simba kwenda Misri, watu walisema hayo ni majukumu ya Ahmed Ali. Hili unalizungumziaje kwa upande wako?
Unajua watu wengi hawajui historical background ya Simba Sports Club. Sasa ukisema hivyo maana yake utamkataza mpaka rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, sawa eh? Asiwe na influence ndani ya government ya Tanzania, eh?
Hapana.
Umeelewa? Wewe unataka kuniambia Mama Samia hawezi kuomba ushauri kwa Mrisho Jakaya Kikwete?
Anaomba vizuri.
Si baba yetu, eh?
Na hata Jakaya Kikwete wakati anachukua madaraka alikuwa achukui ushauri kwa Mkapa marehemu, na Mkapa alikuwa achukui ushauri kwa Nyerere au kwa Mwinyi. Kuondoka kwenye uongozi ni kufuata katiba inasemaje, kwamba duration ile imekuruhusu wewe ukae pembeni, lakini sio kwamba mwisho wa wewe kuwa kiongozi au sio mwisho wa wewe kutoa ushauri kwenye uongozi husika. Si umeelewa? Leo unapomzungumzia Azim Dewji, nawaambia wana Simba wawe makini na maneno ya watu. Yaani hawa watu wa pembeni, hawa watu wa upande wa pili wanaona kabisa, sio kama wapendi na wao labda kina Gulamali, kina Manji, kina nani kuwepo ndani ya nini? Ndani ya uongozi wa Yanga. Isipokuwa wako wapi sasa? Na umeachana nao vipi? Si umeelewa? Kina Lasa Mwazizi wameondokaje Yanga? Si umeelewa? Wao kuna kina Abbas Tarimba mpaka leo si wana influence ndani ya Yanga. Tena ni wanachama kabisa, wapo mpaka katika baraza la udhamini. Lakini huku kwetu mbona wanatuingilia? Wao unamzuiaje Azim Dewji asiwe na influence ndani ya Simba, ambaye ndio kiongozi pekee aliyeweka legacy ya Simba kucheza fainali kombe la shirikisho? Yaani ndio mfadhili wa kwanza kuifadhili Simba kipindi kile hakuna cha masuala ya uwekezaji, lakini anatumia pesa zake anaifanya Simba inakuwa bora mpaka tunaenda kucheza mashindano ya kimataifa, tunaingia fainali
Ya mashindano ya kimataifa.
ya mashindano ya kimataifa, na kombe lilikuja hapa, bahati mbaya tu tumeenda tumetoa sare ugenini, na Azim Dewji anajua kucheza mechi ugenini. Umeelewa? Mechi zote ugenini tulikuwa tunatoa sare, tumekuja kupotea hapa.
Hata sasa hivi naona alivyokuwa Bennett na timu kwenye mechi za away Simba Sport Club imeonekana kufanya vizuri pia.
Kwa sababu kikubwa mechi za away zinahitaji experience. Zinahitaji ujue jinsi gani unaweza ukaikwepesha timu kwenye hujuma za aina mbalimbali. Sasa Azim Dewji ana nini? Ana uzoefu huo kwa sababu amedumu ndani ya Simba kipindi kirefu. Yule alikuwa anatembea na timu yake kipindi kile, wakati huko 93 anatembea na timu yake. Simba inaenda Angola, Azim Dewji ameshaingia Angola, na ndio maana umeona ile mechi na Angola amekwenda. Kwa sababu gani? Yeye alishaingia Angola wakati tunacheza na nini? Tunacheza na Sports Club wa Vyakao. Si umeelewa?
Nakuelewa vizuri teacher.
Hiyo golini huko Kankawemba hajawahi kufungwa goli hata moja. Mpaka wanafikia nusu finali Kankawemba hajafungwa goli hata moja. Anakuja kufungwa na Simba goli 3 hapa. Umeelewa? Magoli anafunga kina Edward Chumila. Si umeelewa? Kuna Masha yuko katikati, kuna George Masatu huko nyuma kitasa huko. Kuna Mavumbi Omari pembeni huko kulia.
Simba ilikuwa
Kwa hiyo Simba ilikuwa na timu bora na uongozi ulikuwa bora. Sasa huu uongozi bora wa sasa umechukua, yani umeni sawa, utendaji wa uongozi wa nyuma. Sasa unamkataje Azimu asiingie na asiwe influence ndani ya Simba? Ila hawa wanaogopa kwa sababu wanamjua Azim Dewji huwa ana jambo baya, ana baya yule mzee.
apepesi man.
Apepesi macho. Na ndio maana wanaogopa, wanaingiza vislogan hivi na propaganda kwamba anaingilia uongozi. Ni kuna baadhi ya waandishi wanatumika katika kufanya uongozi wa Simba umweke pembeni Azim Dewji, na wamefeli kuhusu hilo.
Hapo kwa Azim Dewji, Simba Sport Club kuna kipindi mliomba ndege kwenda nje lakini ikawa ngumu, akapewa Young Africans. Sasa hivi mmeomba ndege ila kwa gharama nafuu, pengine kwa hichi mlichofanyiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni dhahiri shahiri Simba Sport Club mmeheshimishwa sasa.
Simba tumeheshimishwa, ila nadhani matumizi ya ndege sawa, nadhani kuanzia nusu finali ndio serikali ilichokisema, na sisi tunaheshimu na tuna uhakika nusu finali sisi tunafanya nini? Tunakwenda nusu finali, tutatumia ndege ya mama kutoka hapa Tanzania kuelekea kule kule Misri, tutarudi tena Misri na Zamalek.
Nazama
Kama Zamalek atamfunga Resboch, basi tutaenda kukutana naye katika nusu finali. Kwa hiyo tutafanya nini? Tutapata. Lakini mimi sina shaka na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano, sina shaka na uongozi wa mpira wa TFF sawa, pamoja na bodi ya ligi. Sina shaka na hata kidogo.
hauna shaka nao hata kidogo.
Sina shaka hata kidogo. Uongozi umetulia. Yaani kuanzia serikali mpaka uongozi wa mpira umetulia, ila kuna watu tu wa pembeni pembeni ndio wanataka kuanza kuchokonoa chokonoa uongozi kwa sababu timu yao wao inapotea.
Kutafuta mwanya wa kupitisha mtu.
Umeelewa? Sisi misimu minne ile tumepotea, hatukuigusa bodi ya ligi wala hatukumgusa Karia. Umeelewa? Misimu mitatu tumepotea, tulikaa kimya. Sisi tulikuwa tunadili na timu yetu. Na ndio maana umeona watu tumeenda mpaka polisi tumewekwa, lakini tulikuwa tunadili na viongozi wetu tu, waturekebishie timu yetu, wafanye sajili zilizokuwa bora, tuwe na timu bora, wasimame kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja, kutengeneza Simba iliyokuwa imara. Lakini wao wanarudi kwenye TFF, wanaanza kutengeneza timu yao. Yaani unaona una wachezaji ambao hapa rejea umri miaka 30. Hapo bado unapiga kelele eti timu yetu inaonewa.
Kwani timu yao mbovu ticha.
Timu mbovu, Kidevele Kiduka King Kimaraga. Mimi sehemu yangu ndio ya Kizalamu. Umeelewa eh?
Kidevele
Kidevele Kiduka King Kimaraga.
Kwamba timu yao imechoka, imeshatumika sana, inatakiwa ifanyiwe lishafu. Yaani walitakiwa wafanye usajili kama mwenzao Simba alivyofanya. Wewe uwezi eti mbadala wa Aucho unamleta Azizi Andambwile. Hapo unataka nusu finali klabu bingwa, unaipata wapi?
Inakuwa ngumu.
Ndio maana mimi nikawaambia hawa hata wakienda robo hawa mimi nitabadilika, nitakuwa Yanga, kwa sababu nilikuwa amshua kwamba Yanga ana pa kwenda, kwa sababu timu yake ishafanya nini? Wachezaji washatumika sana, kwa hiyo hawana cha kuipambania tena timu.
Ticha, hapo hapo kwenye mchezo wenu dhidi ya Al Masry, wachambuzi kwa asilimia kubwa sana umempa Al Masry kupata matokeo kwenye mchezo huo. Kama anaibeza hii performance ya Simba Sport Club, enda kukutana na Al Masry ambao wanashiriki ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika.
Kwani National wakati anapambana na Simba tunatoa sare hapa 2-2, kule kule tunatoa sare ya nani ya 1-1, wanatutoa kwa kanuni. Kwani alikuwa anashiriki ligi namba ngapi?
Ligi hiyo hiyo, ila labda ubora
Zamaleki wakati tunamtoa 2003 alikuwa anashiriki ligi namba ngapi? Silikuwa hiyo hiyo ligi namba 1, na wao ndo mabingwa wa kihistoria kule. Lakini si alitoka Zamaleki. Sasa kama katoka Zamaleki huyu nani? Simba we have already make a standard to play with any team within Africa. Si umeelewa? Tushatengeneza standard ya kucheza na timu yoyote barani Afrika.
amuogopi.
Sio huyu mtoto, yani yoyote. Sisi tushacheza na timu namba 1 kwa ushindani na anatujua vizuri. Mpaka sasa hivi tushacheza mechi 10. Yeye ameshinda mechi ngapi? Mechi 5, sisi tumeshinda mechi 3. Na mechi zilizotupoteza maboya ile Benchika.
Yeah, Abdurrahman.
Abdullah Benchika ndo alokuja kutupoteza, alokuja kupoteza ushindani wetu na upinzani wetu na National Al Ahly. Lakini mpaka kabla ya Benchika kuja kuipoteza timu yetu, tulikuwa tayari sisi tumecheza mechi 8 na National Al Ahly. Yeye ameshinda 3, sisi tumeshinda 3. Yeye katoa sare nyumbani kwetu na sisi tumeenda kutoa sare nyumbani kwake. Sasa kama Simba ashatengeneza standard ya kwenda kupata sare Egypt na National Al Ahly, acha huyu mwenyewe huyo Al Masry tushatoa naye sare bila bila pale pale nyumbani kwake Ismailia. Sasa yeye huyu nani huyu Al Masry ni nani?
Watu wanaogopa labda kikosi cha sasa hivi.
Kikosi sasa hivi, yani katika misimu Simba ana timu bora kuliko misimu yote.
Ni hichi.
Ni hichi. Hichi ni kikosi bora. Umeelewa? Kikosi hichi kimeenda kutajia kikosi ambacho kilienda kufuzu away. Msimu wa 18 19 tumefuzu hapa kwa Mkapa.
Mkapa.
Tulicheza na nani unakumbuka? Na AS Vita mechi ya mwisho.
AS Vita Club.
Si umeelewa?
Okay, naelewa vizuri.
Tumeenda away tumechezea 5-5 na AS Vita tukafungwa 5 na nani? Na National Al Ahly. Si umeelewa?
Nimekuelewa vizuri.
Haya, tunakuja msimu wa 21 22. Tumefuzu kupitia uwanja wa Taifa tena.
Kwa Mkapa toki
Kwa Mkapa mtoki mtu. Tumekuja kwenye shirikisho tumefuzu hapa hapa na Jendamari. Kwa Mkapa hatoki mtu. Mwaka jana tumefuzu hapa hapa na Jwaneng Galaxy goli 6-0. Zote tunafuzu kwa Mkapa. Lakini timu hii angalau tofauti wake. Kwanza imeenda away. Mechi za away 3. Mechi za away 3. Tumefungwa mechi na klabu Constantine.
kapoteza mechi moja.
Mechi zilizobakia zote tumetoa sare ugenini.
Ugenini.
Moja tumeshinda ugenini, moja tumefungwa, moja tumetoa sare.
Shinda nyingine alama 4 mmechukua wewe.
Umeelewa? Lakini kikosi kile kilichopita misimu yote iliyopita hatujawahi kushinda away kwenye makundi. Ndio kwanza tumeshinda hii na wale SS Fraction, bingwa wa kihistoria wa kombe la nini la shirikisho CAF Confederation. Tumeenda kumfunga nyumbani kwao pale pale goli 2-0. Si umeelewa?
Nimekuelewa vizuri.
Na tumeenda kutoa sare na Bravo nyumbani kwake Angola. Sasa wewe unaniambiaje timu hii uifananishe na timu ile?
Watu walikuwa na mashaka kwa kina Mutale.
Wakina Mutale.
Wana mashaka kwa kina Ateba wanavyofanya vile.
Ateba kwani ana goli ngapi sasa hivi?
Ateba ana goli 8 NBC.
Alafu kwenye shirikisho
Kwenye shirikisho ana goli 2 plus.
sasa kuna Mpanzu, kuna Kibu Dennis. Mimi nina wasiwasi gani? Yaani ile safu ya mbele ya Simba ile kuna kitu kinaitwa cage. Unaijua cage?
Ile ndo cage.
Wao wana mapu. Mapu tayari ambayo ishafutika futika, imenyeshewa na mvua, maandishi yamefutika. Sasa hivi maandishi wanayatafuta kwa kutumia lens. Sisi tuna kitu kinaitwa cage. Unajua kirefu cha cage?
Nipe kodi teacher.
Wao wana mapu, mapu yenyewe aliyoitengeneza tayari ameshakufa, hayupo.
Kwa hiyo map.
Kwenye mapu yao hayupo mwenyewe aliyoitengeneza mapu. Mapu si imetengenezwa na Gamondi.
Yeah.
Gamondi yupo?
Kashaondoka muda.
Ameshaondoka, sio?
Lakini huku kuna kitu kinaitwa keji. Alotengeneza keji mwenyewe yupo Fadlu Davids, professor. Unaelewa kirefu cha keji?
Ndio nipe kodi sasa hiyo kirefu cha K.
Keji K. K unamjua?
K.
Kibu Dennis.
Chief Dennis Prosper.
Umeelewa? Hii Elia Mpanzu. G ni nani?
Jaji.
Jean Chazawa.
Ndio KG.
Ukikutana na hii keji, keji ni kitu ambacho kinabeba vitu vizito. Kwa hiyo hata ile mechi ya MC Alger ile, kama unawapa Simba ile wangekutana na keji wale saizi hawamo kwenye mashindano.
Mapema sana.
Kwa sababu wale ukichukua MC Alger na klabu Constantine, unajua vipimo viko wazi. Mimi nishawaambia. Sawa kwamba jamani Simba tuna timu bora kuliko Yanga. Yanga timu yao ni dhaifu. Na nimewatolea viashiria.
Vya timu yao dhaifu.
Kipimo cha kwamba Simba ni bora, Yanga ni timu dhaifu. Angalia hizi timu nne kwenye ligi. Usiangalie hao wenye udhamini wa GSM. Mwangalie Tabora, mwangalie Azam, mwangalie Simba. Hapo mwangalie JKT Tanzania. Yanga alipokutana nao wa duru la kwanza na duru la pili mpaka sasa hivi kavuna pointi ngapi?
Hapo kachukua alama tatu tu dhidi ya JKT Tanzania.
Si umeelewa? Amechukua alama 3 kwa JKT Tanzania duru la kwanza. Duru la kwanza hilo hilo amemdhulumu Simba pointi 3. Ina maana Yanga kiuhalisia Yanga alitakiwa achukue pointi 3 tu kwa JKT Tanzania.
Ndio la kwanza.
Lakini kwa Simba Yanga alikuwa kafungwa. Ile mechi kafungwa Yanga. Ukija mechi na Azam kafungwa. Ukija mechi na Tabora kafungwa. Si umeelewa?
Kuelewa vizuri.
Duru la kwanza hilo. Simba duru la kwanza Azam kachukua pointi 3, JKT kachukua pointi 3 na Tabora kachukua pointi 3.
Kachukua zote.
Kachukua 9. Yanga ndo kamdhulumu, ina maana Simba alikuwa achukue pointi 12 duru la kwanza kwenye hizi timu nne. Si umeelewa?
Na kuelewa vizuri.
Ukija duru la pili Yanga kashaanza na JKT katoa sare. Kapata alama hii, kapoteza 2.
Alama moja.
Bado Simba, bado Azam, bado na Tabora. Na hizi mechi anazikimbia.
Anasikimbia kukiaje, anasikimbia.
Mechi na Simba, chanzo cha kuahirishwa kwa mechi ni nani? Aloanzisha utata mpaka ukatokea ugomvi wote mpaka mechi inaahirishwa ni nani?
Sio meneja wa uwanja.
Ni Yanga. Sio meneja uwanja wanamsingizia. Yanga ndio alopeleka meneja uwanja na makomando wa Yanga.
Kwa leo ticha alikuwa ni makomando.
Ni makomando wa Yanga ndio alotumika katika kuwazuia Simba wasiingie. Maana yeye ndio alosababisha chokochoko za kuacha nini? Kwa sababu ndoa sio kama mwanaume anaandika talaka, kuna vyanzo vya nini vya kuandikiwa talaka. Kwa hiyo chanzo cha talaka ile mechi ni Yanga.
Ndio kile.
Kakimbia mechi na Simba. Mechi na Tabora saizi ingekuwa ishachezwa. Yanga kakimbia na akataka ile mechi ile wapi iletwe Chamazi. Watu washairudisha mechi Tabora na uwanja ushafunguliwa. Angalia mechi zote Yanga ambazo zinazomsumbua anazikimbia, anaogopa kuzicheza. Mechi na Azam ilitakiwa iwe ishachezwa.
Yeye mapema.
Umeelewa? Inasogezwa sogezwa mbele tu mechi na Azam, anajua atapotea. Na mechi na Simba tarehe bado mpaka sasa hivi haijafanya nini? Haijapangwa.
Kwenye hapo hapo kwenye mechi na Simba kuna tetesi za chini. Viongozi wote waliitwa Dodoma wa timu zote hizi.
Mimi huwa mara nyingi no data no right to speak, eh? Huwa sipendagi kuongelea vitu ambavyo ni tetesi. Kama wameitwa kweli tutatangaziwa. Lakini kama wameitwa, mimi nadhani kule mwafaka utapatikana tu, kwa sababu hizi timu zote ni za serikali. Timu ni zao. Timu sisi kwenye Jamhuri ya Muungano, sio Simba na Yanga. Hata hiyo Azam iko ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, siko ndani ya, umeelewa, Tabora, zote ni timu za serikali. Kwa hiyo kama wameitwa, nilikuwa na kutafuta mwafaka wa hii mechi tu, lakini mechi inabeba ni muhimili wa nne huu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano. Ukitoa head of state, ukitoa pillars tatu zile za serikali za government, ukitoa head of state ambaye head ni nani? Ni president, rais. Alafu ukitoa judicial, umeelewa eh? Ambaye head ni nani? Speaker wa bunge Tulia Ackson. Alafu sawa eh? Judicial ambao ni nani? Parliament na judicial ambaye ni jaji mkuu mahakama. Kwa ukitoa hizi pillars tatu, pillars inayofuata ya nne mimi naiongezea ni Simba na Yanga.
Na mengi hapo.
Kwa hiyo dabi lazima ichezwe. Yaani utake usitake, dabi lazima ichezwe.
Ticha, ni kama viongozi wa Simba wamekuwa wakitoa kodi hivi kwamba mchezo upo, ingawa haijawa rasmi, inazungumzwa. Labda hili ni kweli ama vipi? Na hata afisa mtendaji mkuu wa Simba anasema kwamba mechi mnayo na mnatamba nayo, si kwamba anatoa kodi mchezo upo.
Mchezo upo. Asipokuja maana yake tunapewa point 3. Viongozi wa Simba wako imara. Ni viongozi ambao wasioteteleka. Umeelewa? Na viongozi wa Simba ni werevu.
Kwa sababu mimi ninapokuambia kwamba uongozi wetu ni bora, uongozi bora ni uongozi upi? Kiongozi bora ni yule mwenye good forecast, good planning, good coordination, alafu transparent and accountability. Huu ndo uongozi bora.
Uongozi bora huo.
Uongozi wa Simba kila kitu kiko wazi.
Wananyosha.
Wananyosha tu. Wewe hutaki utataka, sisi tunanyoka namna hii. Alafu kiongozi bora ni yule ambaye anayekubali kukosolewa. Hivyo ulitarajia kwamba mimi nitakuja kuwa kipenzi cha viongozi wa Simba? Nitaongea nao kama vile Mangungu. Sikuna clip inatembea, niko na Mangungu Bunju kule. Umeiona ile tunaojua pamoja.
Nimeiona hiyo.
Wewe ulitegemea kwamba Mangungu anaweza akanania akakaa akaongea na mimi tena?
Kwa kile ulichokwenda
Au Try Again akaongea na mimi? Au Magoli akaongea na mimi? Lakini viongozi wa Simba ni waelewa, wanajua kabisa hapa kweli tuliteleza, alichoongea bwana mdogo ni cha usahihi. Sawa eh? Wamerekebisha mambo yao, wametuletea sajili zilizokuwa bora, timu imesimama imara sasa hivi, hatuna shaka tuna enjoy matunda yetu.
Picha msipofuzu kwenda nusu finali hamna wa kulaumiwa. Maanake watu wengi wanasema Simba Sport Club kama mnajificha kwenye kichaka cha kutengeneza timu hivi.
Swala la kwenda au kutokwenda, na ndio maana kwani timu zilikuwa ngapi? Zilikuwa timu 54. Zimechujwa mpaka sasa hivi zimebakia ngapi? 8. Kwa hiyo hizo zingine zilizotolewa zilikuwa hazipendi kubaki kwenye nane bora. Sasa kwa nini wewe Simba utolewe kwenye nane bora alafu ulalamike?
Ila kilio cha na Simba wengi wanataka ende nusu finali.
Umeelewa? Nusu finali ni matokeo. Na kama kwenda tutakwenda, na msimu huu chini ya uongozi tuliokuwa nao, uongozi bora na malegend, viongozi malegend chini ya Azim Dewji, mimi na uhakika mwaka huu tunaenda nini? Tunaenda nusu finali.
Nusu finali ipo.
Kwa sababu Al Masry anaijua Simba vizuri tu. Al Masry tushakutana naye Simba mara mbili. Umeelewa eh? Yaani mechi 4. Ya kwanza alikuja hapa tukawafunga 2-1, wakaenda kwao wakatufunga 2-0 wakatutoa. Ya pili hapa 2-2 kule kwao ngapi? Bila bila. Wakaja wakatutoa kwa kanuni. Kwa hiyo wanaijua Simba vizuri. Na kipindi kile Simba tulikuwa bado hatujatengeneza standard. Lakini sasa hivi tushatengeneza standard ya Simba ina uwezo wa kucheza na timu yoyote barani Afrika. Yaani ule msemo wa bosi wetu kwamba I'm going to brand Simba. Sawa eh? To be sawa within 5 big team barani Afrika. Ishatimia. Simba sasa hivi ndani ya timu 5, ukitaja timu 5 bora barani Afrika. Sawa eh? Hata hizo GDS saa 5 barani Afrika Simba imo.
Simba imo ndani.
Kuna National Ahly, kuna Wydad Casablanca, kuna Raja Casablanca, kuna Simba, kuna Zamalek. Kwa hiyo Simba ni miongoni mwa timu 5 bora zenye historia kubwa barani Afrika.
Basi.
Simba ishaweka historia nyingi barani Afrika. Na ndio timu inayoongoza kwa historia nyingi barani Afrika.
Simba Sport sasa hivi, Simba Sport Club sasa hivi mnakula udhamini tu.
Sisi tunakula udhamini leo, si umeona pale? Tumeingia udhamini na Lake Oil. Umeelewa bwana? Kwa bado subiria sasa udhamini wa jezi ndio utajua kwamba Simba ni timu ya aina gani.
Mnakula nchi.
Yaani viongozi, ndio maana nakwambia sisi tuna uongozi bora. Kwanza angalia mikataba, uongozi bora angalia kwenye mikataba. Hawaingii long contract. Yaani mikataba mirefu, uongozi bora hauingii mikataba mirefu. Mikataba yake inakuwa ni mifupi kwa sababu timu always inafanya nini?
Ndio maana Ibeti mkamuondoa. Inafanya vizuri.
Inazidi kufanya vizuri. Unapoingia mikataba mirefu utashindwa kurudi mezani kuongeza nini? Mkataba uliokuwa mnono. Ndio maana mikataba yetu, lakini angalau upande wa pili miaka 5, 10.
Siela inakuwa ndefu.
Hela ndefu. Alafu timu kila inavyozidi kupanda chati, timu brand inazidi kukua, wewe mkataba uko dormant pale pale. Lakini mikataba ya Simba always contract zake ziko active. Umeelewa?
Yeah, okay, shukrani.